Mafuta na Roho wa Bwana ako juu yetu.
Ehe. Ndio.
Na Bwana anapoachilia anointing juu yetu, ametutuma tuhubirie watu injili.
Yes. Ehe.
Ametutuma tuweze kuponya mioyo za watu.
Yes.
Ametutuma tuweze kufungua waliofungwa.
Ndio.
Ametutuma kwa wale walio magereza wakaweze kuwekwa huru.
Yes. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufungue katika kitabu cha Isaya mlango wa 61 kuanzia mstari wa kwanza. Tukipata sisi wote tuseme amen. Kama tuko pamoja tuseme amen.
Amen.
Nitalisoma kwa uwezo wa Bwana na Roho wa Mungu aniongoze tuweze kubarikiwa sisi wote. Nataka kuongelea juu ya mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Huu ni mwaka wa 2024, ni mwaka ambao umekubaliwa na ni mwaka ambao aliukubali. Ni mwaka ambao umekubaliwa pamoja na sisi. Ni mwaka ambao ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa mavuno, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa uponyaji, ni mwaka wa urejesho, ni mwaka wa kutupeleka viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea juu ya mwaka uliokubaliwa na Bwana. Huu ndio mwaka ambao umekubaliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama huu mwaka haungekubaliwa na Bwana, hatungekuwa jinsi tulivyo. Na kama huu mwaka haungekubaliwa na Bwana, hatungefika mahali ambapo tumefika. So nataka nikwambie kwamba huu ni mwaka ambao umekubaliwa na Bwana. Na Bwana akaweka muhuri. Amen. Na imekubaliwa. Muhuri umewekwa, imekubaliwa. Na huu ni mwaka ambao tutaona mambo makubwa. Ukikubali watu wa Mungu utakutana mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka ambao umekubaliwa ni mwaka ambao unafunguliwa, kila jambo linafunguliwa. Iwe ni ndoa unaingia ndani. Iwe ni kazi inafunguliwa unaingia. Lakini tuache tabia ya Mungu kutubariki, tunaacha kumtolea fungu la kumi. Tolea Bwana sehemu ya kumi, watu wa Mungu. Mungu amekupatia nguvu, unafanya hiyo kazi si kwa nguvu zako. Wakati unafanya unakula vyote unammalizia Mungu. Mungu atakudai. Amen. Maana naongelea juu ya mwaka uliokubaliwa. Ukiwa unafanya kazi, mtolee Bwana fungu la kumi. Ukikula vyote, watu wa Mungu, utalia miaka nenda miaka rudi, hautawahi ona mazuri. Na unasema ni nani aliyeniroka? Ni wewe uliyejiroka na hiyo kazi ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke kumtolea Bwana na tukumbuke kujua kwamba huu mwaka ni mwaka wa baraka.
Amen.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Yes. Ndio. Amen.
Roho ya Bwana iko juu yangu, Bwana amenitia mafuta niwahubirie habari njema.
Aha. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ametupaka mafuta na Roho wa Bwana ako juu yetu.
Aha. Ndio.
Na Bwana anapoachilia anointing juu yetu, ametutuma tuhubirie watu injili.
Yes. Ehe.
Ametutuma tuweze kuponya mioyo za watu.
Yes.
Ametutuma tuweze kufungua waliofungwa.
Ndio.
Ametutuma kwa wale walio magereza wakaweze kuwekwa huru.
Yes. Ndio.
Ametutuma kwa wale waliokataliwa.
Ndio.
Ametutuma kwa wale ambao wako chini.
Yes.
Ametutuma kwa wale ambao wanalia.
Ndio.
Maana huu ni mwaka ambao umekubaliwa.
Amen.
Amen. Mwaka ambao umekubaliwa ni mwaka wa vitu kurejeshwa.
Amen.
Vitu ambavyo umepoteza usilie.
Aha.
Vitu ambavyo vimeenda usilie.
Yes.
Vitu ambavyo haviko wacha kung'ang'ania.
Yes.
Mwaka wa baraka Mungu analeta na vitu ambavyo wewe hujatarajia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Bwana anazungumza juu yetu. Kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Aha. Ndio.
Injili inaendea kwa wale wanyenyekevu.
Yes.
Kwa wale wananyenyekea, kwa wale wanakubali, kwa wale wanavunjika.
Aha. Ndio. Yes.
Neno la Bwana litafikia kwa wale wanakubali.
Yes.
Neno la Bwana litafikia kwa wale wanaokubali kuvunjika.
Yes.
Injili itawaendea wale ambao wamekubali kumfuata Yesu.
Yes. Amen. Hallelujah.
Mwaka uliokubaliwa.
Yes.
Si kung'ang'ana na si kulazimisha.
Yes.
Mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ndio.
Injili inafikia kwa wale wanyenyekevu. Injili inaendea kwa wale wanakubali kushuka.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana hapendezwi na watu wa kiburi. Bwana hapendezwi na watu wa masengenyo.
Yes.
Bwana hapendezwi na watu wa maneno maneno.
Yes.
Bwana anapendezwa na wale watu wanavunjika.
Amen.
Injili inapopita mioyo za watu zinapona.
Yes.
Watu ambao wamekubali, maana huu ni mwaka ambao umekubaliwa na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Ndio.
Amenituma ili kuwakanga waliovunjika moyo.
Amen.
Bwana amenituma kwa wale waliovunjika mioyo. Bwana amenituma kuwakanga wale waliovunjika mioyo. Kuna watu ambao wamevunjika mioyo.
Yes.
Kwa ajili ya makanisa kuna watu wamevunjika mioyo.
Hey.
Kwa ajili ya kazi kuna watu wamevunjika mioyo.
Yo.
Kwa ajili ya ndoa kuna watu wamevunjika mioyo.
Yes.
Kwa ajili ya maisha kuna watu wamevunjika mioyo.
Yes.
Lakini Bwana anasema kwamba amenituma.
Ndio.
Bwana amenituma ni wakange waliovunjika mioyo.
Yes.
Ewe uliyevunjika mioyo, pokea neema.
Amen.
Ewe uliyekata tamaa, pokea neema.
Yes.
Ewe unayedharauliwa, pokea neema. Ewe uliyeshushwa chini, pokea neema.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ametutuma kuwakanga waliovunjika mioyo. Ni wangapi waliovunjika mioyo wanaokubali wakangwe mioyo zao?
Amen.
Ni wangapi waliovunjika mioyo wakubali kumrudia Bwana injili wafikie?
Yes.
Wangapi waliovunjika mioyo wakubali hiyo neema ikawapepe?
Amen.
Wangapi waliovunjika mioyo wakubali injili ya wapepe?
Yes.
Wangapi waliovunjika mioyo wakubali neema ya Yesu iwapepe?
Yes. Woo. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwakange waliovunjika mioyo.
Yes.
Tuwaponye waliokata tamaa. Tuwafungue waliodharauliwa.
Yes.
Tuwafungue hao ambao wako chini.
Ndio.
Amen.
Amen.
Bwana ametutuma. Bwana ametupaka mafuta.
Yes.
Anointing ya Bwana iko juu ya vichwa vyetu. Na injili inawafikia wale ambao wamevunjika.
Ndio.
Injili ya Bwana inawafikia kwa wale wamenyenyekea.
Yes.
Neno la Bwana linawabadilisha hao ambao wamekubali.
Ndio.
Neno la Bwana linawafikia hao ambao wanakubali kutii.
Yes.
Neno la Bwana linawafikia hao ambao wanakubali kunyenyekea.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukiheshimu wazazi wako, siku zako zitakuwa nyingi.
Amen.
Ukiheshimu na wachungaji, baraka zitakufuata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waheshimu, baraka zikufuate.
Yes.
Maana huu ni mwaka ambao umekubaliwa na Bwana. Huu ni mwaka ambao umekubaliwa na Kristo.
Yes.
Huu ni mwaka wa urejesho.
Yes.
Vitu vyako virejeshwe.
Yes.
Baraka zako zirejeshwe. Nyota yako irejeshwe. Nyumba zako zirejeshwe. Watoto wako warejeshwe. Maisha yako mazuri yarejeshwe. Uzima wako urejeshwe.
Yes. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali, maana huu ni mwaka umekubaliwa.
Yes.
Kubali vitu vyako vilivyoibwa na nzige virejeshwe.
Amen.
Kubali shetani ambaye alivitinika akachukua vitu zako zirejeshwe. Ambia Bwana, huu ni mwaka wangu wa urejesho. Vitu vyako virejeshwe.
Woo. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ametutuma tuwakange waliovunjika mioyo.
Yes. Yes.
Wewe ambaye umekata tamaa, Bwana ametutuma juu yako.
Yes. Yes.
Wewe ambaye umevunjika moyo, Bwana ametutuma juu yako.
Yes. Yes.
Wewe ambaye unalia, ambaye unapigwa vita, ambaye unadharauliwa, ambaye unaitwa majina, ambaye umefika mwisho, familia imekutenga, watu wa karibu wamekutenga.
Yes. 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 Yes.
Neno la Bwana linasema Yesu ametutuma tuwakange waliovunjika mioyo.
Yes. Yes. Amen. Amen. Hey, hey, hey.
Haleluya.
Amen.
Usilie.
Yes.
Panguza macho, panguza macho ili uone mbele. Panguza macho ili uone mbele. Panguza macho, panguza macho ili uone mbele. Panguza macho ili uone mbele.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inatuambia panguza macho. Ewe unalia, panguza macho. Uliyefika mwisho, panguza macho. Uliyedharauliwa, panguza macho. Uliyefika mwisho, panguza macho. Pokea neema ya Yesu. Neema ikubebe.
Yes.
Neema ikubebe. Neema ya Yesu iwabebe. Neema ya Yesu iwafungue. Neema ya Yesu iwaweke huru. Panguza macho. Panguza macho. Panguza macho. Panguza macho. Shangilia Bwana Yesu. Bwana ametutuma
Uh-huh.
kuwakanga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao.
Yes. Uh-huh.
Bwana ametutuma kuwatangazia mateka uhuru.
Yes. Wow.
Pokea neema ya ufunguo.
Uh-huh.
Pokea neema ufunguliwe. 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 Hashakatarabo.
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenituma ili kuwakanga na kuwatangazia mateka uhuru wao.
Uh-huh. Yes.
Watu wapate kupona. Watu wapate uhuru wao.
Ndio.
Watu wapate kufunguliwa.
Jina la Yesu.
Watu wapate ukombozi.
Jina la Yesu.
Watu wapate kuinuliwa.
Uh-huh.
Hiyo kazi iliyofungwa ifunguliwe.
Jina la Yesu.
Zile makaratasi ulizopeleka kwa kampuni na zitangazia uhuru siku ya leo.
Yes.
Wacha zifunguliwe.
Jina la Yesu Kristo. Asante takatifu. Asante Amen.
Haleluya. Kuna makampuni unatembea tembea ukitafuta kazi.
Yes.
Kuna maofisi unatembea tembea ukitafuta kazi.
Ndio.
Kuna milango unatembea tembea kwa ajili ya kuombaomba.
Ndio.
Wacha nikwambie siku ya leo, watu wa Mungu, Bwana ametutuma tuwaweke huru hao waliotekwa mateka.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Shetani aliyenesta barako torobozaya, shetani aliyeko torobaziko nterebozika, shetani aliyerikanda rabozika libalaita, shetani aliyerimasaita kuribosaya, shetani alikanderebosika libalaita.
Yes. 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 Jina la Yesu.
Baba, naachilia ufunguo wa kufungua.
Kwa jina la Yesu.
Fungua hiyo milango sasa, hiyo kazi ikafunguliwe, hiyo baraka ikafunguliwe.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Naitisha ufunguo mara ya kwanza, naitisha ufunguo mara ya pili, naitisha ufunguo.
Yes. Jina la Yesu.
Bwana, fungua kazi ya mikono yako.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibe.
Uh-huh.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Umenibeba.
Mwambie Yesu, neema imekubeba,
Mkono wa Mungu umenibeba,
umenibeba.
umenibeba,
Shakatarabo.
umenibeba, mkono wa Mungu umenibeba.
Neno la Mungu linasema ya kwamba na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
Ehe. Ndio. Ehe. Yes.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Ehe. Ndio. Amen.
Unajua kuna mahali umefungwa, unajua kuna mambo hayaendi sawa, unajua milango zako zimefungwa na Ibilisi.
Yes. Ndio. Yes.
Nataka tuende kwa pamoja.
Ndio.
Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, naomba Roho wa Mungu, fungua baraka zangu, baraka zangu zilizofungwa, maisha yangu iliyofungwa, kazi yangu iliyofungwa.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, naomba Roho ya Mungu Fungua baraka zangu, baraka zangu zilizofungwa, maisha yangu iliyofungwa, kazi yangu iliyofungwa.
Baba, naomba ufunguo, rejesha vilivyo vyangu katika jina la Yesu.
Baba, naomba ufunguo, rejesha vilivyo vyangu katika jina la Yesu Kristo.
Ufunguliwe, ufunguliwe, Funguliwa.
Amen. Amen. Amen.
Funguliwa. Watu wa Mungu funguliwa. Watu wa Mungu funguliwa. Watu wa Mungu funguliwa. Watu wa Mungu funguliwa. Mlango wa 62 mstari wa 6.
Ndio. Yes.
Mlango wa 62 mstari wa 6, maandiko inatuambia kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu.
Yes. Uh-huh. Amen.
Bwana amekuwekea walinzi, walinzi wakali.
Uh-huh.
Bwana ameweka walinzi mbele yako.
Yes.
Bwana amekuwekea walinzi.
Yes.
Walinzi watakulinda.
Uh-huh.
Walinzi watakulinda utokako uingiapo.
Uh-huh.
Bwana anasema katika neno la siku ya leo kwamba amekuwekea walinzi. Yerusalemu, wacha kuogopa. Bwana ameweka walinzi mbele yako.
Yes.
Bwana ameweka walinzi juu ya kuta zako, kumaanisha Bwana analinda ndoa yako.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Hata ujeruhiwe, ndoa haitavunjika. Bwana amelinda hiyo ofisi yako, hata upigwe vita, ndoa haitaenda. Bwana ameweka walinzi kwa familia yako, hata wapigwe vita, familia haitaenda. Wapende wasipende, mahali waliko, wacha tuwatangazie siku ya leo, Bwana ameleta walinzi. Bwana ameleta walinzi. Haleluya.
Amen.
Bwana ametuwekea walinzi. Walinzi watakulinda upande wa kulia. Walinzi walinda koro bashaka tarabosai. Mainda glory balaita Jehova.
Yes.
Rimaseke terebosika ribalaita. Inateka nyara kila maagano inayozuilia watu wakose kubarikiwa.
Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu.
Bwana ameweka walinzi, hata watalinda kizazi chako.
Uh-huh. Yes.
Nataka huyu mama alete ushuhuda kwa ajili ya kizazi.
Yes. Katika jina la Yesu.
Simama.
Uh-huh.
Nataka huyu mama alete ushuhuda.
Hey.
Nagusa hii tumbo, huyu mama alete ushuhuda. Bwana ameweka walinzi mbele yako, wacha kuogopa. Mungu akuandalie ushuhuda. Mungu aweke watoto kwa hii tumbo.
Jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Walinzi watakulinda. Hata kwa ndoa yako watakulinda. Unapoenda kulala kitandani watakulinda. Unapoenda kazini watakulinda. Vita zinapoinuka wacha kuogopa. Bwana anasema ameweka walinzi. Majaribu yanapoinuka wacha kuogopa. Bwana anasema ameweka walinzi. Unapokutana na maadui, jua kwamba Bwana ameweka walinzi. Wacha kupigana vita za kifua, wacha kupigana vita za ngumi. Bwana anasema ameleta walinzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Walinzi Bwana amewaleta.
Uh-huh.
Bwana ametuzingira na malaika. Tutatembea tukiringa, tutatembea tukijivuna, tutatembea tukipiga mastaili, maana Bwana ametupa walinzi.
Yes.
Ukikutana mama kama huyu akiringaringa, Yesu ameweka walinzi. Watu wa Mungu, ukimgusa utapigwa, ukimgusa utapigwa.
Hallelujah.
Wachana kitu ambacho kimebebwa na neema ya Mungu, maana Yesu amewekea hao watu walinzi. Utapoinuka na vita wa jameni, Maidari kaida libosaya. Maidari kaida libosaya. Wachawi ndio wanakufa. Wachawi ndio wanakufa.
Jina la Yesu.
Wachawi ndio wanakufa.
Jina la Yesu.
Wachawi ndio wanakufa.
Jina la Yesu.
Ukuta wa shamba. Bwana ameleta ukuta wa shamba.
Jina la Yesu.
Bwana ameleta ukuta wa shamba.
Jina la Yesu.
Ufunguliwe.
Amina.
Haleluya. Kama Bwana ameweka walinzi mbele yako, kama Bwana ameweka walinzi juu yako, utaogopa na nini? Ni jambo gani litakuogopesha?
Jina la Yesu.
Ukivaa nguo kazuri ati watasema, ukijipaka mafuta ati watasema, ukienda saluni ati watasema, ukitembea na mpenzi wako ati watasema. Ni kitu gani kinakuogopesha jameni? Ringia Yesu wako.
Amina.
Ringia Yesu wako. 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 Wacha waseme. Wacha waseme. Ringia Yesu wako. Ringia Yesu wako. Ringia Yesu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Hapana kucheza na mtu mwenye neema.
Yes, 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 yes.
Hapana kucheza na mtu mwenye neema.
Hey.
Utapigwa.
Yes.
Mtu mwenye mafuta iko juu yake utapigwa.
Amina.
Siri ni Yesu.
Yes.
Kwa ndoa yako siri ni Yesu.
Yes.
Wacha kuenda kutafuta madawa.
Yes.
Nataka niambie mtu leo,
Yes.
hiyo dawa ambayo ulichanganywa nayo, hiyo kitambaa ambayo ulitanganywa nayo,
Yes.
ile mafuta ambayo ulitanganywa nayo, inua mikono.
Yes.
Kataa tukujue leo.
Kwa jina la Yesu.
Kataa tukujue leo. Ile matawa ambayo walikutanganya nayo, my friend.
Roho ya Bwana na maji je.
Mtu roho imeanza kuenda.
Roho ya Mungu.
Pastor, ungeniachie leo. Sikuachii. Leo inakufa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa ule mganga ulienda,
Yes.
kimeumana. Leo kimeumana. Leo kimeumana.
Yes.
Angalia wamama kwa uso zao. Leo kimeumana. Waangalie. Waangalie.
Ni kubaya.
Haleluya.
Amen.
Ile kitu ambayo ulipewa,
Yes.
wengine wakachanjwa, wengine nywele kama ya mchungaji wanaingiza ndani, wengine wakapewa vitambaa vinalala kwa pilo, wengine matawi wanapikia kwa sukuma. Leo kimewaka.
Kwa jina la Yesu.
Wewe mama uko na neema uliyeingia kwa ibada ya leo, nataka nifungue mume wako.
Yes.
Hiyo dawa haiko sawa, hiyo miungu haiko sawa.
Yes. Yes.
Dawa ni Yesu.
Hey, hey, hey.
Kinawaka leo, kinawaka.
Yes.
Nachokora hiyo dawa mahali ambapo uliweka.
Kwa jina la Yesu.
Nachokora hiyo dawa mahali uliweka. Nachokora hiyo dawa mahali uliweka.
Kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Unakuta wamama leo hii ndio wanaoa vijana wadogo. Unakuta wasichana ndio wanaoa vijana wadogo kwa sababu wanatumia dawa. Leo kimeumana. Leo kimeumana.
Sema.
Mwenye neema.
Yes.
Akienda usikasirike. Sio wako.
Yes.
Sio rika yako.
Ndio Yesu.
Hiyo sio ndoa yako.
Ndio Yesu.
Ninaanza kuchokora yake.
Kwa jina la Yesu.
Kulia kwa samaki. Nakamata hiyo samaki.
Kwa jina la Yesu.
Nakamata hiyo dawa ya pili.
Kwa jina la Yesu.
Mara ya kwanza.
Kwa jina la Yesu.
Ninawachokora.
Kwa jina la Yesu. Sema.
Hey. Haleluya. Kuja. Kuja haraka. Unanipata? Unanipata mama mchungaji? Unanipata mama mchungaji? Hata sina aibu. Hata sina haya. Nimekamata mtoto mdogo kama huyu. Nasema pepo I love you. Wacha hizo roho zitoke. Wacha hizo roho ziende. Wacha hizo roho ziende. Haleluya. Matawa yanaenda.
Kwa jina la Yesu.
Ndoa za watu zinapona.
Kwa jina la Yesu.
Matawa inaenda.
Yesu.
Unapata mume wako.
Kwa jina la Yesu.
Mume wa rika yako. Atakayeheshimiwa. Nichukie Yesu anipe.
Sema.
Bwana ametuwekea walinzi. Walinzi watalinda ndoa. Kule uliyenyang'anya analia. Kule aliyechukuliwa analia. Arudi. Aende. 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 Haleluya. Bwana ametuwekea ukuta.
Yes.
Bwana ametuwekea walinzi. Hapana kucheza na watu wenye neema.
Tachomeka.
Hapana kucheza na watu wa mafuta.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu kwa ibada ya Jumapili hawataingia kwa sababu ndoa zimechokorwa. Kwa sababu ndoa zimechokorwa.
Kata hizo roho. Kwa jina la Yesu. Kata hizo roho.
Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Wamama mupo? Nataka upepwe na neema.
Yes.
Wazee wenye mnaenda kwa ndoa za wenyewe, wanawatandikia matresi 10, unalala kama bosi.
Ndio.
Kunguni sikuume mpaka urudi kwako.
Kwa jina la
Haleluya. Wazee wenye mnaenda kwa ndoa za wenyewe, nawatumia kunguni, nawatumia vyura, nawatumia mende, siwachokore. Bwana anasema ametuwekea walinzi juu ya kuta zetu.
Ndio.
Kwa nini tuogope? Mume mwenye inafaa kuoe alishachukuliwa.
Ndio.
Si afadhali arudishwe umupate? Mke mwenye inafaa aoleke kwa mume anayefaa alishachukuliwa. Inafaa arudishwe ili wewe umpate. Amen.
Yes.
Nataka kuchokora kitu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna wafanyabiashara mahali hapa.
Kwa jina la Yesu. Roho ya Bwana.
Kuna wafanyabiashara mahali hapa.
Roho ya Mungu.
Wamepewa kinga. Nataka nikuambie leo, ole wako.
Kinga ni Yesu.
Yesu.
Kinga ni Yesu. Inua mikono. Angalia yule mtu ambaye hainui mikono.
Ndio.
Yeye ndiye mama anaye supply hiyo dawa.
Aha.
Ukiona mtu ambaye hajainua mikono, huyo ndiye supplier.
Aha. Aha. Wewe.
Supplier hapa wako. Mara ya kwanza,
Waende.
mara ya pili, mara ya tatu.
Aende. Aende.
Hiyo kinga iliyowekwa kwa mikono yako, achilia damu ya Yesu. Choma yo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Nikwambie, imeisha.
Katika jina la Yesu.
Unaona ukifika nyumbani,
Yes.
unaona pale kwa pilo penye ulienda ukapewa na ukaingiza pale.
Yes. Ndio.
Wewe enda polepole, maana imeisha nguvu.
Yes. Amen.
Haifanyi kazi.
Amen.
Fika, toa, enda utupe kwa choo.
Yes. Yes.
Wewe mwenye walikuambia ushonee kwa nguo ya ndani, imeisha.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Enda ufungue, utoe, utupe.
Kwa jina la Yesu.
Wewe mwenye ulichanjwa imeisha.
Amen.
Umebaki mtoto wa Kristo.
Amen.
Wacha damu ya Yesu ikutetee. Wacha damu ya Yesu ikukomboe. Wacha damu ya Yesu ikufungue. Wacha damu ya Yesu. Amen.
Amen.
Kubali. Kubali kuitwa mwana wa Mungu.
Ndio.
Lakini usikubali kuitwa mwana wa mganga.
Amen.
Amen. Ile ya mafuta yenye uliambiwa hesabu kitole ya katikati, unaingiza nayo na unapaka na unatoka na wanakufuata, imeenda. Enda utupe.
Amen.
Haki sikudanganyi, imeenda.
Yes.
Haifanyi kazi.
Kwa jina la Yesu.
Imeisha. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Yesu ni boss. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Yesu ni boss.
Hebu sema kama umekasirika. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Ngoja.
Yesu ni boss.
Huyu msichana amekasirika. Ni kama mtu alimchanganya akampea dawa, akashika mwanaume na dawa haijafanya kazi. Wacha hiyo dawa iende akombolewe. Haya, twende sasa. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Yesu ni
boss.
Tusimame. Mfalme wa amani.
Ndio.
Katika jina la Yesu.
Ndio Yesu.
Wewe ni Adonai.
Baba.
Wewe ni jemedari wa vita.
Ndio Yesu.
Katika neno unasema umetutuma tuwakange waliovunjika mioyo.
Ndio. Ndio.
Umetutumia walinzi wanatulinda usiku na mchana.
Baba Yesu. Ndio Baba.
Baba, neno lako limepita.
Ndio.
Umetufunza Bwana kubarikiwa.
Ndio Yesu.
Umetufunza Bwana kuachilia vitu ambavyo tumeshika.
Ndio Yesu.
Baba, tumekubali kuitwa wanao.
Ndio.
Tunaomba baraka.
Ndio Yesu.
Baraka sto aita. Baraka.
Kwa jina la Yesu.
Mungu arudishe baraka zako.
Kwa jina la Yesu.
Vyote vilivyochukuliwa.
Kwa jina la Yesu.
Wacha kuchoka na kujiuliza maswali.
Kwa jina la Yesu.
Mungu anaandaa ushuhuda.
Jina la Yesu.
Siri ya moyo wako usiambie watu.
Amen.
Mungu anaandaa ushuhuda.
Amen.
Utaitwa mwenye baraka.
Amen.
Asante mwana wa Mungu.
Asante Yesu.
Tulipoanza tulitisha kibali.
Ndio Yesu.
Tumefika tamati maana neema imetubeba.
Ndio.
Asante kwa utukufu wa jina lako.
Asante Yesu.
Baba, wiki inapoanza iwe wiki ya baraka.
Ndio Yesu.
Walio wagonjwa wapone.
Ndio Yesu.
Walio wadhaifu wapone.
Ndio.
Walio wanyonge wapone.
Ndio.
Waliokata tamaa wapone.
Ndio.
Waliofika mwisho wapone.
Ndio Yesu.
Asante kwa utukufu wako.
Asante Yesu.
Inua mikono tuitishe baraka.
Kwa jina la Yesu.
Naitisha baraka.
Kwa jina la Yesu.
Jinsi maandiko imetuambia huu ni mwaka uliokubaliwa.
Ndio.
Hiyo baraka ienende pamoja na wewe.
Yesu.
Hiyo Baraka ikakufuate, iingie malangoni pako, iingie kazini mwako, iingie nyumbani mwako, na Baba utakapotenda utukufu utakurudia.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Yesu. Ndio. Amen.
Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
May the grace.
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Shalom, Mungu awabariki sana.
Amen.
Kaa chini dakika moja.